For the public consumption. Gen Man is here.
Rapa Kanye West amewasisitizia mashabiki zake kuwa ujio wa albamu yake Vultures 2 baada ya Vultures 1 iliyotoka na kufanya makubwa sana ikiwemo kutop up chart ya Billboard 200, lakini pia Carnival kushika nafasi ya kwanza na kwa sasa kushuka mpaka nafasi ya tano, ni kuwa Vultures 2 itatoka kupitia kwenye platform yake na hii itakuwa ni Yeezy.com. Kwa mara nyingine tena ameliweka hili hadharani kupitia interview na Hypebeast kuwa baada ya Vultures 1 kupatikana Spotify, Tidal na maduka mengine ya kimuziki, Vultures 2 pamoja na Vulture 3 hazitopatikana kwenye duka lolote la kimuziki ambalo unalifahamu, namaanisha upande wa platform zote kubwa ulimwenguni ambazo zimekuwa zikiwapa access mashabiki wa kimuziki kupata kazi za kimuziki za masta wao pendwa. Hii itakuwa ni tofauti kwenye albums hizi mbili, ushirikiano kati ya Kanye West na Ty Dolla Sign, kuwa hii zitapatikana Yeezy.com. Kanye West kwenye interview hii amesema kuwa huru upande wa masuala ya kibiashara hasa kwenye muziki, yani kwa sasa ni independent artist ambaye tayari amekwisha kuweka historia licha ya albamu hiyo kutoka bila push ya makampuni makubwa ya kimuziki kama Universal ambayo way back alikuwa akifanya nao kazi, lakini kufanya kwake makubwa. Na ukiacha hilo, kwa sasa kuwa huru kwenye biashara ya mitindo pamoja na mavazi, hasa kwa kuachia Yeezy Pods Wet na kufanya vizuri. Hii ni empire ambayo imempelekea kujihisi kuwa ni mtu mwenye furaha, furaha ambayo amekuwa nayo katika kipindi hiki na hakuwahi kuwa nayo hata kidogo hapo zamani tangu albamu yake ya kwanza ya The College Dropout. Tangu mwanzo Kanye West kupitia screenshots za conversation na watu wake wa karibu ambazo zilikuwa zikivujishwa, aliweka wazi kuwa matoleo ya albamu zake zinazofuata ni Vultures 2 na 3 zitapatikana kupitia Yeezy.com kwa kiasi cha fedha $20 tu, na kuwa kwa nguvu alionayo anaamini atatengeneza pesa nyingi zaidi bila ya kuwepo kwa middleman, yani mtu ambaye yupo katikati, hasa hizi digital platforms ambazo kwa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kingeingia kupitia streams, basi kuna zile shares ambazo wangechukua kwa asilimia kubwa, lakini pia hata kungekuwa na lebo kubwa muziki ambayo ina push, basi nao pia angechukua kati yao na yeye angesalia na kiasi kidogo sana cha fedha pamoja na Ty Dolla Sign. Lakini kwa hiki ambacho anakifanya, fedha zote zitaingia moja kwa moja kwao. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.